Neno la Mungu. Lakini kwa siku ya leo umeweza kufika kwa ajili ya kuweza kufunga pia ama kutamatisha ule mkutano ambao waliuanzisha tangu siku ile ya Ijumaa. Je, kwa upande wako kama askofu wa DKMS umepokeaje ujio wa watoto hapa Koteti kwa siku ya leo?
Asante sana. Kwa kweli imekuwa ni furaha kubwa kuwa na watoto katika kituo chetu hiki cha Koteti, kuwa na watoto hawa vijana katika mkoa wetu mzima wa Tanga wana UKWATA, ambao ni furaha yetu kubwa kuwa nao, na kipekee tunajua wamejifunza mambo mbalimbali ya neno la Mungu, lakini juu ya maisha pia, jinsi ya kuongeza thamani katika maisha yao kama vijana, kwamba wanapomaliza shule basi wasiendelee kukaa tu, lakini wanaweza kujishughulisha na shughuli moja mbili tatu, lakini kama walivyoelekezwa kwamba jambo la kwanza ni kumcha Mungu, lakini jambo la pili kutafsiri maono yao mbalimbali ambao wanatafsiri na kuchukua hatua katika maisha. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana kuona jinsi vijana hapa walivyojifunza mambo mbalimbali na kuwepo katika kituo chetu hiki, na tunapoona umati huu mkubwa katika chuo chetu hiki tunafurahi sana, maana ni muda mrefu chuo hiki tangu kilipofungwa, kilipokuwa chuo cha Sekomu, pamekuwa na ukimya hapa. Sasa tunapoendelea kuona vijana wanapofika mara kwa mara na kuweka joto katika kituo chetu hiki, sisi kama diocese tunapenda kwa kweli kufurahi, na tunawakaribisha pia vijana hawa wanapomaliza masomo yao kujiunga na chuo chetu hiki cha Koteti kujifunza. Hapa tunatoa kozi ya ufamasia katika wakati huu, wanaweza kujifunza masomo hayo na kuendelea kuwa viongozi wazuri baadaye, na hata kwa kozi mbalimbali zitakazoendelea kutolewa hapa. Tunawakaribisha sana vijana wakajifunze mahali hapa.
Sawa, tumeona umezungumza tangu wakati wa mahubiri siku ya leo, lakini pia wakati unajibu risala umezungumzia masuala mazima ya maadili, na sasa hivi dunia imekumbwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Ukiwa kama askofu wa DKMS, baba mlezi lakini mkuu wa dayosisi hii, nini ambacho ungeweza kuwashauri wazazi, walezi, mbali na watoto, kwa sababu watoto tumeimba nao sana. Sasa wazazi na walezi ambao wanaenda kutulelea hawa watoto pamoja na walimu kule mashuleni, ungeweza kuwashauri kitu gani?
Hakika tunapenda kuwashauri na kuwaasa hasa wazazi na walezi mbalimbali, walimu, kuingia kwa undani kidogo kuona maisha ya vijana wetu yasiharibiwe. Mahali pengi tumesikitika hasa pale ambapo wale walezi ambao ni wazazi pamoja na walimu walipojichanganya nao kuharibu maadili ya vijana wetu. Lakini hayo tunayasikia katika maeneo mengine, hatutamani kuyasikia katika mkoa wetu wa Tanga na mahali pote. Tuombe wazazi wachukue nafasi yao kuhakikisha kwamba wanalea na kulinda maadili ya watoto wetu hawa. Najua siku hizi dunia imeharibika sana, yapo mafundisho mengi potofu yanayokuja, tena tunaambiwa wengine wanapewa hata fedha nyingi wanapokuja hapa nchini ili kujaribu kuharibu maisha na maadili ya watoto. Na hiyo tunakwenda kinyume nayo sana, si kama kanisa haikubaliki. Maisha hayo ya ushoga, maisha ya ndoa za jinsia moja hayakubaliki hata kidogo katika taifa letu la Tanzania, lakini katika jamii, katika kanisa si hatukubali hata kidogo. Kwa hiyo tunapenda kukemea vikali sana mambo haya, na tunaomba wazazi tushirikiane kwa pamoja. Sisi kanisa tunatoa sehemu yetu katika mafundisho, lakini wazazi wawe mstari wa mbele katika kuwafundisha na kuelekeza vijana wetu ili wakae katika maisha yanayompendeza Mungu.
Sawa, kwa kumalizia, Baba Askofu, tungependa kujua kwamba kuna watoto ambao wanatamani kuja kusoma hapa ngazi ya shahada, hasa shahada, lakini pia labda na ngazi zingine. Sasa hapa wapo na diploma, labda mwanafunzi angetamani kuja kusoma degree, unaweza kumwahidi kitu gani ambacho labda baada ya miaka kadhaa ama baada ya muda kadhaa angeweza kukipata hapa Koteti baada ya kuweza kumaliza shule?
Kwa kweli haya ni matazamio na matarajio yetu makubwa kwamba hiki kilikuwa chuo kikuu. Tulikuwa tunatoa hapa kozi ya degree ya kwanza, ya pili, masters, na tulikuwa kwenye maandalizi wakati ule wa kutoa shahada ya udaktari katika chuo hiki. Lakini basi imetokea hiyo bahati mbaya, chuo hiki kimefungwa, na sasa tunaanza tena kwa kwanza kozi hii ya diploma na certificate kwa ngazi hiyo. Ni matumaini yetu makubwa kwamba chuo hiki kinaendelea sana, na baada ya miaka michache hii ijayo tutaanza nasi kutoa shahada tena mahali hapa. Kwa hiyo tunapenda kuahidi kwamba baada ya muda mfupi, kwa maendeleo haya tunayoyaona na spidi hii tunayokwenda nayo, tutafikia hatua hiyo ya kutoa kozi hizo mbalimbali, hata shahada mbalimbali, ambapo watu wengi wataweza kufika hapa kutoka maeneo yote ya nchi yetu na hata nje ya nchi kuweza kujifunza kozi nyingi ambazo zitatolewa katika chuo hiki.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini umeonekana kuwa mwimbaji nguli na mpenda kuimba sana kutokana na uwezo ambao unao, lakini na uzoefu katika kuimba.
Vijana wanarudi ukumbini kwa ajili ya kwenda kuonyesha tamasha ama uwezo wa kuweza kuimba, kupiga vyombo, gitaa, tarumbeta hapa na pale. Je, labda tungepata kusikia fursa ya yule ambaye atakuwa mshindi wa kwanza ama kwaya ambayo itakuwa ya kwanza, kwamba ungeweza kuwapa zawadi gani baada ya kuweza kufanikisha hilo?
Nashukuru sana kwa kweli. Mimi ni mwimbaji na ningetamani sana hata kuhudhuria mashindano haya, lakini ratiba imekuwa ngumu. Kitu napenda kuahidi kwamba vijana hawa watakaofanya vizuri, najua katika kufanya vizuri watakwenda ngazi ya taifa, na wanapokwenda ngazi ya taifa basi tutaona sisi kama dayosisi tunaweza kuwaunga mkono kwa kitu gani. Sasa kwanza tunaahidi kwamba wale watakaoshinda kwenda ngazi ya taifa, mimi mwenyewe nitajitoa kwenda kusikiliza na kuwafundisha zaidi, ili kwenye ngazi ya taifa pia wakawe wa kwanza. Hilo naweza kuahidi. Lakini pia tutaweza kuona ni jinsi gani tutaweza kuwapa sapoti angalau hata ya maji ya kunywa njiani, ili wanapokuwepo katika safari ile ya kwenda kwenye ngazi ya taifa. Najua mwaka huu inafanyikia kwenye mkoa wa Mbeya. Basi tuweze kuona tunaweka mkono pale ili vijana wetu wakatuwakilishe vizuri katika mkoa wetu wa Tanga.
Asante baba, naomba nimalize na wewe kwa hivi kwamba tangu umekuwa askofu, mwitikio wa watu kurudi ndani ya nyumba ya Mungu katika kanisa letu umekuwa ni mkubwa. Labda nini siri ya hiki ambacho tunakiona?
Namshukuru Mungu kwa kweli, siri ya haya yote ni kufanya mambo kwa wazi. Sisi tumeingia na kauli mbiu yetu katika wakati huu kufanya kazi kwa kasi tofauti. Kasi tofauti maana yake itofautishe na kasi iliyokuwepo au hata kasi nyingine zitakazokuja, lazima itofautishe. Na katika kasi tofauti tuna mambo makuu manne. Kwanza, kufanya kila kitu kwa kasi, kwa speed. Kama unaambiwa kuchimba choo, kujenga choo, tunatamani kwamba choo kiishe katika miezi 2.